Because I remember that day, I was stopping Christians from preaching the gospel.
maana alikumbuka hiyo siku alikuwa anazuia Wakristo Kwa kuhubiri Injili.
But today I've come here to preach what I was stopping to be preached.
Lakini leo amekuja mahali hapa kuhubiri kile alikuwa anazuia,
Because God is good and He's always good.
maana Mungu ni mwema Na wakati wote yeye ni mwema.
And I've come to speak to you, young man.
Na ndiye amekuja kuongea kwako kijana, amekuja kuongelea wewe mtu mzima na wewe mwanamke na kila mmoja ambaye yuko katika stadium hii ya kwamba kuna Mungu ambaye wa nafasi ya pili.
I've come to speak to you, man, and that woman, and everybody that is in this stadium. There is God of another chance. This God gives you another chance.
Mungu anakupa nafasi ya pili.
I was not supposed to be forgiven.
Hakustahili kusamehewa, hakuwa wa kusamehewa, lakini Mungu alikuwa na sababu ya kumsamehe.
I was not supposed to be forgiven. But God had a reason to forgive me. He had a reason to turn around my life.
Alikuwa na sababu ya kubadilisha maisha yake.
He had a reason to make me a preacher in this pulpit.
Alikuwa na sababu ya kumfanya mhubiri mahali hapa.
I am standing here as a witness that God can redeem you.
Amesimama mahali hapa kama shahidi ya kwamba Mungu anaweza kukukomboa.
God can change your life.
Mungu anaweza badilisha maisha yako.
God can transform you.
Mungu anaweza kukubadilisha.
I'm here to tell you that Jesus lives.
Yuko mahali hapa ya kwamba Yesu anaishi.
I'm here to tell you, you are not supposed to die because of bangi.
Ako hapa kusema hautakikani kufa kwa sababu ya bangi.
You are not supposed to die because you are a robber.
Haustahili kufa kwa sababu wewe ni jambazi.
You are here to survive again.
Uko mahali hapa kuishi tena.
I have been to prison 52 times.
Amekuwa katika jela
I have been shot at 10 times, 12 times, and I have been poisoned nine times.
Ameweza kupigwa Amewekwa, amepewa sumu.
But all these things didn't work because God loved me.
Na hiyo muda yote haikufanya kazi. Maana Mungu alimpenda.
He wanted me to come and preach this gospel.
Alitaka aje aweze kuhubiri
He wanted me to come and tell you this word.
Anataka aje akwambie mambo haya ya kwamba anakupenda.
That he loves you. That he cares for you.
Ya kwamba anakujali.
I know you are in this place.
Anajua uko mahali hapa
And you know that you are not with Jesus Christ.
na unajua hauko pamoja na Kristo Yesu.
I am a living testimony that Jesus I stopped to be preached here.
Yeye ni ushuhuda ulio hai Ya kwamba Yesu,
The Jesus I stopped to be preached here
Yesu aliyezuia ahubiriwe hapa
is the same Bishop Jesus I've come to preach.
ni yeye yule ambaye amekuja kumhubiri hapa leo.
Is the Jesus who saves.
Ni Yesu ambaye huokoa.
Jesus who turns around.
Yesu ambaye hubadilisha maisha.
Jesus who brings up.
Yesu ambaye huinua.
Jesus who turns around your life.
Yesu ambaye hubadilisha maisha.
You are not supposed to die, my brother.
Hautakikani ufe, ndugu yangu.
My sister, you're not supposed to die.
Dada yangu, haustahili ufe.
Just because you are poor does not qualify you to die.
Kwa sababu wewe ni maskini haijalishi
Just because you don't have anything to eat does not qualify to go to the Illuminati.
ingawa hauna chakula haimaanishi ya kwamba ukaweze kuingia katika Illuminati.
You are not going to join Illuminati for you to get food to eat.
Hautaweza kuingia katika kundi cha Illuminati ili uweze kupata chakula cha kuishi.
You are not going to become a gay because for you want to have money.
Hautaweza kuwa gay kwa sababu unataka uwe na pesa.
You are not going to become a lesbian for you to achieve in life.
Hautaweza kuwa lesbian ili ukaweze kuitimiza katika maisha.
You only need Jesus Christ.
Unahitaji tu Yesu Kristo.
You only need Jesus Christ.
Unahitaji Yesu Kristo.
He turns around your life.
Yeye ambaye hubadilisha maisha.
I know you are here and you want to join Jesus Christ.
Najua uko hapa na unataka kuweza kuingia katika Kristo Yesu.
Lift up your lift up your hand. I want to If you are here, you want Jesus to come into your life.
Inua tu mkono wako juu, uko hapa na unamtaka Yesu aweze kuingia ndani ya maisha yako.
Lift up your hand. Inua mkono wako juu kabisa. Don't fear anybody.
Inua kabisa, usiogope Alikuwa zaidi ya wewe.
I was worse than you. I was bad than you.
Alikuwa mbaya kukuliko.
I was hopeless than you.
Alikuwa hana tumaini kama wewe.
I was useless than you.
Alikuwa mtu si kitu.
But when Jesus came to my life, I became alive again.
Lakini Yesu alipokuja maishani mwake, aliweza kuishi mara tena.
Lift up your hand and move closer.
Inua mkono wako. Na ukaweze kusonga karibu.
As you lift your hand, move closer. As you lift up your hand, move closer.
Inua mkono wako na ukaweze kusonga karibu.
Just move closer to me.
Songa karibu.
Just move closer to me. I want to talk to you.
Songa karibu, karibu, songa karibu.
I want to give you a touch. I want to liberate you.
Anataka kuweza kukuombea maisha yako yakaweze kubadilika.
I want to change your life. I will walk with you and I will change your life because I know my Jesus do change my life.
Atatembea na wewe na atabadilisha maisha yake. Maana anamjua Yesu anayebadilisha maisha.
I know my Jesus changed my life. Therefore, your life is going to be changed.
Anajua Yesu anayebadilisha maisha.
Everything in your life, I know you are there.
Najua uko pale Bado unang'eng'ana na wewe mwenyewe.
You are still arguing with yourself. Do I need to get saved or not?
Nahitaji kuokoka ama hapana?
I want to tell you today, this is a day that God has made for you.
Nataka nikwambie leo, hii ndio siku ambayo Bwana amefanya kwako.
I have invested heavily so that I can come and repent my sins here.
Ameweza kuiweka ya kwamba akaweze kuja kutubu dhambi zake hapa.
As I'm repenting my sin, you too are going to be set free.
Anapoendelea kutubu dhambi zake, nawe pia utaweza kuwekwa huru.
I know you are there.
Najua uko pale Bado unang'eng'ana na wewe mwenyewe.
You are still arguing with yourself. Should I go? Should I not go?
Niende ama nisiende?
I know you are there, you are a thief.
Najua uko pale, wewe ni mwizi.
I know you are there, you smoking bangi.
Anajua uko pale, wewe ni mvutaji wa bangi.
I know you are there, you've been doing bad things.
Najua uko pale unafanya mambo maovu.
I'm waiting for you now.
Anakusubiri, Anakungoja, Anakungoja.
I'm waiting for you. I'm waiting for you. Come. Do not run away.
Usitoroke, Usitoroke.
Do not run away. Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Lift up your hands.
Inueni mikono,
Remove your hats.
Kama una kofia, toa kofia.
I feel there are several, there are two there. There are two men.
Nahisi kuna wawili mahali pale, vijana wawili wachanga,
Two men, two young men. And the life is so difficult in your life.
Na maisha ni magumu sana kwako.
You feel you've been contemplating to kill yourself.
Una hata umefika kiwango cha kutaka kujiua.
Just come forward.
Kuja tu mahali hapa.
I got your solution.
Ako na suluhu kwa ajili yako.
I got your solution.
Ako na suluhu kwa ajili yako.
Just come forward.
Kuja tu, kuja, kuja.
Yes, there's another man who has been contemplating to kill himself.
Yes, kuna mwingine ambaye ametaka pia kujiua.
Don't fear coming.
Usiogope kuja.
You are a slender man, a short, slender man.
Wewe ni mwembamba, wewe ni mfupi mwembamba, kuja mbele.
Just come forward. God knows you.
Mungu anakujua.
You have been so disappointed that you feel you want to die.
Umeweza kuvunjika moyo mpaka unahisi kufa.
This is the day God wants to redeem you.
Hii ndio siku ambayo Bwana anataka kukukomboa.
He's a gentleman.
Ni mwanaume, yuko mahali hapo.
He's a gentleman. He's there. He's around there. No, he's a gentleman. He's around there. I know him. I know him by his name. Come.
Anakujua kwa jina, wewe jitokeze tu.
I'm waiting for you to come.
Jitokeze, jitokeze.
I'm giving you 2 minutes to come.
Anakupa dakika 2.
You got 1 minute to come.
Uko na dakika 1 kuja.
Just come forward.
Kuja mbele, usiogope.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Just come forward.
Kuja mbele.
Young man, come forward.
Kuja kijana, kuja mbele.
Young man, come forward.
Kijana kuja.
Just come forward.
Kuja mbele.
I'm calling you.
Ni wewe unaitwa.
I'm calling you.
Ni wewe unaitwa.
Australia.
Huyo mwenye ana nguo imeandikwa Australia.
Australia is the one I'm talking about.
Wewe ndio wanayeongea kukuhusu.
Just come forward.
Kuja mbele.
Put your hands together for him.
Pigia Bwana makofi.
This man wanted to kill himself.
Huyu kijana alitaka kujiua.
Life is not good to him.
Maisha sio mazuri leo.
So lift up your hand.
Inueni mikono na muweze kurudia hayo maneno.
And now repeat after me. Lord Jesus, remove this thing.
Bwana Yesu,
That is demonic. Bring it. This is for satanism. They use this one. And you don't know, I know you don't know. Say, Lord Jesus, I love you. I want to come back to you. I was a sinner. I've been sinning, doing bad things. I have come back to you for your salvation. You redeem me. You bless me. I become your son. Lift up your hands now.
Inua mikono.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, you saved me while I was in prison. They had planned to kill me, but you saved me. They had written in their books that I deserve to die, but you saved me. These children, they are here because they want you. They want your salvation. The kind of salvation you gave to me, Father, give them. Ninawafungua kutoka kwa minyororo na madhabahu ya shetani, madhabahu ya Freemason, madhabahu ya Illuminati, madhabahu ya waganga, madhabahu ya poverty, madhabahu ya stagnation.
Yes.
I break every covenant raised against these people. May God bless you.
Bwana awabariki.
May God lift you up.
Bwana akawainue.
May God change your life.
Bwana akabadilishe maisha yenu.
May God turn around your life.
Bwana akabadilishe maisha yenu.
May God turn your life. Receive the Jesus that saved me.
Yes.
Jesus that saved me. Ubadilishiwe maisha. Badilishiwe maisha yako. Badilishiwe maisha yako.
Amen.
Badilishiwe maisha yako. Badilishiwe maisha yako. Badilishiwe maisha yako. Badilishiwe maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
This one, don't use it anymore.
Usitumie hiyo tena.
This for the satanism.
Hiyo ni ya kishetani.
The reason I came here, lazima ningefungua hawa kwanza.
Sababu ya kuja mahali hapa,
Lazima ningefungua hawa kwanza. Ongea na Kikuyu kama hujui kuongea Kiswahili. I had to come and set these people free.
nilikuja ili nikaweze kuwaweka huru.
When they are free, I'll do the mission God sent me here.
Wakati wako huru, ataweza kutimiza jukumu alilo nalo.
I came to untie.
Alikuja kufungua,
I came to declare and decree
alikuja kutangaza
the demonic powers of Thika,
nguvu za kishetani katika mji wa Thika, kuziharibu, kuziharibu kabisa.
to destroy them, to dismantle them. I know you don't know this.
Anajua haujui haya.
Thika has been the household for demonic agendas, for the devil worshippers, and for the Freemasons.
Thika imekuwa ni nyumba kubwa ambayo imeweza kuwa ya kishetani katika waabudu wa shetani na wale wa Freemason.
Thika is the gate
Thika ndiyo lango mahali ambapo Freemason wako na nyumba zao, mahali ofisi zao ziko, mahali ambapo wako.
where the Freemasons have their house, where they have their offices at the Oldonyo Sabuk. Here, this is where we have the greatest worshippers of the devil. This Is a place where devil worshippers are in plenty.
Hii ndio mahali ambapo waabudu wa shetani Wako kwa wingi.
They are sacrificing your children.
Wanatoa watoto wenyu.
This is where gayism is so much.
Hapa ndipo gayism Iko kwa wingi.
This is where lesbianism is so much.
Hapa ndipo lesbianism Iko kwa wingi.
This is where people have been misused.
Hapa ndipo Watu wametumiwa.
This is where people have been stolen.
Hapa ni mahali Watu wamefanyiwa, Wameibiwa, Watu wamefanyiwa na Wametumiwa.
Properties have been stolen. Wealth have been stolen. And the misuse of human resources.